Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku nyingine njema na nzuri ambapo tunakwenda kujifunza kutoka katika kitabu cha UtenziwaUhakika kinachoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa unaosema imani ni ufunguo. Imani ni ufunguo. Haleluya. Andiko la ufunguzi ni katika waraka wa Waebrania sura 11 mstari wa 8 ambayo inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Ibrahimu aliitwa akaambiwa aende sehemu kwa imani bila kujua ni wapi anakwenda, lakini aliitikia na akaenda. Tunaanza kusema Biblia inamuelezea Ibrahimu kama baba wa imani. Haleluya. Bwana alimwambia asafiri kuelekea mahali kusikojulikana ambako kungekuwa nyumbani kwake au kungefanyika kuwa nyumbani kwake. Kwa atoke katika sehemu ambayo alikuwa anaishi na ambayo alikuwa anajua katika familia yake na ukoo wake, aende katika nchi ambayo haifahamu, sehemu ambayo Mungu atampa kama sehemu yake ya kuishi na kutawala. Na bila maelezo zaidi, Ibrahim akatoka kwa imani na kwenda. Kwa Mungu alimwambia toka uende bila kumweleza sehemu sahihi ni wapi anakwenda, yeye akafuata. Sababu amesema nitoke, akatoka. Akafuata kulingana na ule msukumo wa imani uliokuwa ndani yake. Haleluya. Ukisoma katika Waebrania sura 11 mstari wa 9 inasema, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Haleluya. Kwa hiyo inatuonyesha jinsi ambavyo kwanza katika huu mstari tukisonga mbele zaidi, inaonyesha jinsi ambavyo Ibrahim aliwasilisha kile ambacho Mungu alimwambia kwa mtoto wake Isaka, na Isaka akawasilisha kwa mtoto wake ambaye ni Yakobo. Biblia inawataja warithi wa imani ile, warithi wa ahadi ile. Ina maana kwamba Mungu, ile ahadi ambayo Mungu alimwambia hakukaa nayo tena na moyo, alieleza, alitangaza, aliwafundisha watoto wake. Nzuri sana hiyo. Sasa anasema kwa maneno mengine, aliposafiri popote alipoweka hema yake au kuishi na familia yake katika muda wote ule, aliishi kwa imani, kwa misingi ya kile Mungu alichomwambia. Aliishi kwa imani kwa Mungu, kwa misingi ya kile Mungu alichomwambia. Kwa hiyo maana kwamba hakusita, hakupoteza mwelekeo. Aliendelea kushikilia ile imani sawa sawa na maelezo Mungu aliyompa ya wapi kwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu sana. Pia anaendelea kusema, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5 anasema, kwani nimekuweka wewe uwe baba wa mataifa mengi. Hili ni tukio lingine au ni sehemu nyingine ambapo tunaona jinsi ambavyo Ibrahim alidhihirisha imani ile ambayo alikuwa ameipokea, imani ile ambayo ilikuwa inatokana na ufahamu wake kuhusiana na Jehova. Ibrahim aliamini ijapokuwa hakuwa na mtoto bado, na aliyokuwa nao walikuwa ni watumwa au wale wafanyakazi wake, lakini aliamini kwamba kile Mungu alichomwambia kwamba nimekufanya kuwa baba kwa mataifa mengi. Lakini kwa roho ya imani alishikilia kile Bwana alichomwambia, akafanya matamko sawa sawa na alichoambiwa na kutembea katika uhalisia wake. Haleluya. Je, kile ambacho Mungu amekwambia wewe kama ambavyo Ibrahimu aliambiwa, umekitamka kwa imani, umekishikilia, umeendelea kuitamka hata kama huko nje bado hakijaonekana, hata kama familia yako haikubaliani na hiyo, hata kama kwa mtazamo wa kimwili haionekani kama ni sawa. Je, umekishikilia kile ambacho Mungu amekwambia kwa imani? Inawezekana kwenye afya yako, daktari amekwambia utakufa baada ya miezi 6, baada ya mwaka. Je, umeshakata tamaa ukabaki pale kitandani unasubiri kufa? Au umeshikilia neno la Mungu linalosema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona? Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kusema. Wakati kusoma katika waraka wa Galatia sura 3 mstari 7 anasema, hutuambia kuwa wale walio wa imani wao ndio watoto wa Ibrahimu. Hii maana yake tufuate mfano wake. Wale walio imani sio tu waliozaliwa katika uzao wa kimwili wa Ibrahimu, hapana. Wale wenye kutendea kazi au kutendea neno la Mungu kwa imani ndio uzao wa Ibrahimu.
Na anasema kwa hiyo maisha yetu ni maisha ya imani. Maisha tunayoishi leo ni maisha ya imani. Anasema imani ni fedha tuitumiayo katika ufalme. Katika ufalme wa Mungu, fedha inayotumika sio dola, sio shilingi, sio fedha nyingine yoyote unayofahamu ya dunia hii, ni imani. Ndio inakupa chochote kile ambacho unakitaka. Ndio inaamuru vitu vitokee. Sasa tu viumbe wa imani kutoka kizazi cha imani. Kwa hiyo huwezi sema ongee uhalisi bana, tuweke mambo ya imani pembeni. Huwezi kuweka pembeni imani kwa sababu wewe ni kiumbe wa imani. Umetoka katika uzao wa imani. Na ndio maana Ibrahimu baba yetu. Kwa sababu sisi kwa imani ile ile kama ambavyo Ibrahimu anayo, sisi tumefanywa kuwa watoto wake, kwa sababu Mungu alimwambia nitakufanya kuwa baba mataifa mengi, akimaanisha wale wote watakaoamini kama alivyoamini wanakuwa uzao wa Ibrahimu na wanakuwa warithi kwa ile ahadi. Haleluya. Tena anasema, kusoma katika Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Haleluya. Kwa sio kwa kuona, sio kwa macho haya, kwa imani. Soma katika Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza katika tafsiri ya NLT au New Living Translation inasema imani ni nini? Imani ni ujasiri na hakika kwamba tukiaminicho kinakwenda kutokea. Ni ushahidi wa vitu tusivyoweza kuviona. Kwa hiyo imani ni ushahidi, ni uthibitisho, ile hati miliki ya vile visivyoonekana. Haleluya. Kwa hiyo anaweza kusema imani ni kuishi kulingana na kanuni za Mungu na kutumainia vile asemavyo yupo, na amefanya kile asemacho amefanya, na amekupa kile asemacho amekupa. Haleluya. Kwa kama Mungu anakuambia wewe ni mshindi, unashikilia hivyo unasema mimi ni mshindi. Kama Mungu anakuambia wewe ni tajiri, unashikilia hivyo unasema mimi ni tajiri. Usiangalie mfukoni. Kama Mungu anakuambia wewe una akili bora, sema mimi nina akili bora. Usiangalie kwa sababu umepata mtihani C jana au B. Haleluya. Tunasema imani ni kuyaning'iniza au kuyasimika maisha yako katika neno la Mungu, ukikataa kuyumbishwa kushoto ama kulia. Hati miliki ya kweli zisizoonekana, hiyo ndio imani. Abarikiwe Mungu. Hati miliki ya vile visivyoonekana, zile asilia za neno la Mungu. Ukiwa na kiwanja leo, uthibitisho una kiwanja, sio kwamba utakuwa umebeba kichwani na tembea nacho. Hapana, utakuwa na karatasi itaonyesha kwamba wewe ni mmiliki wa kile kiwanja, ambayo of course ina uthibitisho mamlaka mbalimbali zinazosimamia haya mambo. Vile vile imani ndio hati miliki ya kile ulichokipokea, ya kile ambacho Mungu amesema, hata kama kwa macho ya mwili hakionekani. Haleluya. Naomba tufanye sala hii pamoja kuhusiana na somo letu zuri la leo ambalo linasema imani ni ufunguo. Naomba nifuatishe, sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa fursa ya kudhihirisha imani yangu na kuishi kwa kanuni za ufalme wetu wa utukufu. Ninaishi maisha ya imani na nitendapo katika neno, imani yangu inajengeka, inazoezwa na kuimarishwa kwa mafanikio, ustawi, ushindi na mashangilizo endelevu. Imani yangu i hai na inatenda kazi, ikizaa matunda yaliyotarajiwa katika jina lake Yesu. Amina. Wow, kwa hiyo imani ni ufunguo. Tunasoma zaidi pia katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 3, waraka wa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, na waraka wa Ibrania pia sura ya 11 mstari wa 6. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.